Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari wameweza kuchukizwa sana na majigambo ya msanii Diamond Platnumz baada ya kuwa ameamua kuambia wasanii wenzake ambao wanalazimisha upinzani na yeye, wasanii ambao wanalazimisha kupambana na yeye, kina Alikiba, kina Harmonize, watu wote ambao inasemekana wanashindana na mwamba Diamond Platnumz ameamua kurusha kijembe. Kwa mfano Alikiba ametoa ngoma yake hivi inaitwa Mahaba, lakini ngoma yake inafanya vizuri by the way, lakini kwenye nafasi ya watu ambao wametazamwa sana kwa mwezi wa pili Alikiba yupo nafasi ya 8. Harmonize yupo nafasi ya 3, lakini ana watazamaji wengi sana kwa sababu nafasi ya 3 afa na views milioni 16, lakini Diamond bado tu ameamua kurusha vijembe kwenda kwa watu ambao wanapambana naye, watu ambao wanashindana naye. Sasa Team Zari bana, kama watu ambao wanamshabikia Diamond, kipenzi chao huyu shemeji yao pia, wao bado wamechukizwa na hizo kauli za Mondi za kuanza kujimwambafai, kujiona yeye ni bora kuliko wasanii wengine, kujiona yeye ni anajua mziki kuliko wengine. Diamond pia anaongeza kusema kwamba ametoa wimbo wa Zuena umekaa namba 1 kwenye trending, hakuna mtu aliyemtoa. Kwa maana yake yeye anaona kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anakuja anaweza kumbadilisha Diamond na kumtoa kwenye njia. Diamond atabaki kuwa Diamond, Diamond atabaki kuwa Simba na ataendelea kubaki kama icon wa muziki wa Tanzania kwa sababu hakuna yeyote wa kumfikia. Toka hizi charts zimeanza kutolewa za msanii aliyetazamwa sana kwa mwezi, Diamond hajawahi kuwa nafasi ya pili. Nadhani siku akiwa nafasi ya pili atajisikia vibaya sana kwa sababu ameshazoea kila siku yeye nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza. Kwa hiyo siku ikitokea amekuwa nafasi ya pili, nadhani atajisikia vibaya mno. Sasa Diamond aliweza kupost hiyo list ya wasanii ambao wametazamwa sana YouTube kwa mwezi wa pili. Nafasi ya 10 kama nilivyosema alikuwa ni Marioo akiwa na views milioni 5.08. Nafasi ya 9 ilikuwa kwa Jay Melody akiwa na watazamaji milioni 6.07 milioni jamani. Alikiba alikuwa nafasi ya 8 akiwa na watazamaji milioni 6.11. Lakini nafasi ya 7 ilienda kwa Rose Muhando ikiwa na watazamaji milioni 6.89. Nafasi ya 6 ikaenda kwa Mbosso akiwa na watazamaji milioni 8.36, na nafasi ya 5 ikaenda kwa Mavokali akiwa na watazamaji milioni 8.63. Nafasi ya 4 ikaenda kwa Zuchu akiwa na watazamaji milioni 10.4, na nafasi ya 3 ikaenda kwa Harmonize akiwa na watazamaji milioni 16.3. Nafasi ya pili ikaenda kwa Rayvanny akiwa na watazamaji milioni 20.8. Lakini nafasi ya kwanza ilikuwa ni ya Diamond Platnumz akiwa amepiga msamba kweli kweli akiwa na watazamaji milioni 47.6. Hao ndio watazamaji ambao wamemtazama Diamond ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo pesa pia ambazo ameingiza hapo ni nyingi kweli kweli. Sasa Diamond alichokiandika ndo kimemkera huyu shabiki au Team Zari ambaye anaitwa Zari Nation. Amechukia kweli kweli na akaja akamwambia kwamba Diamond hapa ndo ananikera. Baada ya Diamond kusema kwamba basi mnaolazimisha upinzani mngejikazaga hata kidogo kwenye vimauzo vyenu jamani, hasa manyimbo yote mnaotoaga kila siku kila kukicha, faida yake ni nini? Mnatoa nyimbo kila kukicha kila leo, faida yake ni nini? Kwa hiyo bora mngejikaza kwenye mauzo, mngepambana kwenye mauzo na sio kutaka mabifu na mimi, kulazimisha mabifu ambayo mabifu yenyewe hayapo, mabifu yenyewe hamuyawezi. Bora mngejikita tu kwenye kupambana kuweza kupushi muziki wenu uweze kufika mbali na sio kuanza kushindana na mimi. Kwa hiyo Team Zari akaona kwamba jamaa huwa anajisikia sana. Huyu jamaa anadharau kweli kweli. Yaani anajionaga kashamaliza mchezo, anajiona yeye wasanii wengine ni malofa tu kwake. Kwa hiyo ndio maana anaamua kuandika hadi vitu vya hivi vya kejeli. Kwa hiyo Team Zari wakajisikia vibaya kweli kweli kwa kauli ile ambayo Diamond ameweza kuitoa. Akaja sema kwamba hapa tu ndo huwa ananikelaga huyu jamaa, ananikelaga sana, anajionaga yeye tayari ashakuwa msanii mkubwa kuliko wengine. Sasa kwa kitu gani hasa? Akumbuke sisi ndo mashabiki zake, sisi ndo mabosi wake. Kama Zuchu alivyosema kwamba hawa wasanii wa Tanzania ambao tunawaona, wasanii ambao wanapambana, wanaimba, wote hawa ambao unaona wanafanikiwa, bila sisi hawawezi kufika huko. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tuheshimu, sisi ndio biashara zao, yani sisi ndio wateja wao, sisi ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaposupport muziki, tunaposikiliza muziki wake, tunafanya nini, inabidi atupe heshima. Kwa hiyo pia huyu Team Zari anasema kwamba Diamond angekaa tu kimya, si hakuna haja kwanza kuanza kuwaongea wenzake au mara wajikite kwenye mauzo, mara wafanye nini, wakati mwenyewe sisi ndio tunamsupport. Ukishapewa na Mwenyezi Mungu Mshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwanza kuleta kejeli. Ipo siku Mungu atakunyang'anya hata hicho kidogo ambacho amekupatia. Kuwa makini sana na kauli zako ambazo unakuwa unazitoa. Kwa Diamond Platnumz, uache kujimwambafai, mashemeji zako wanakuambia hivyo. Wasi kwamba mpaji ni Mungu. Mpaji ni Mwenyezi Mungu, hakuna ajuaye kesho bwana. Akiamua kupindua meza ni sekunde tu. Sipendi majisifu ya mie jamani, sipendi majivuno. Yaani Mwenyezi Mungu ameshakupatia, halafu nataka kuonyesha kwamba wewe umepambana kwa akili yako mwenyewe. Hapana, Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki, na akiamua kubadilikia ni siku moja tu, na hizo zote unazikosa. Na kuomba ndugu yetu Diamond Platnumz, acha kujikuta, acha kujikweza. Mwenyezi Mungu ndo anajua kukweza na kushusha pia. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba ajikwezae mimi nitamshusha. Kwa hiyo Diamond anamuonya asiendelee kujimwambafai, kujikuta yeye ni bora kuliko wasanii wengine. Akae kwa kutulia, kwa sababu kila moja amejaliwa, kila moja amepewa riziki. Kwa hiyo kama umebahatika wewe, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, usilete jeuri, usianze kujikuta wewe ni special sana kuliko wengine. Wasa kama kwani ni Afrika nzima au ni Tanzania tu? Bwana mimi sielewi. Na kama ni Tanzania tu, kwa nini anajisifu kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo jamani? Vitu ambavyo ni vya kawaida mno. Wasa kwani sio kwamba ni Tanzania na sio Afrika nzima, akae kwa kutulia, anajikuta anajua mziki wakati ni wa Tanzania tu hapa hapa na wala sio nje huko kimataifa zaidi. Kwa Diamond aache kujikuta, aache kujimwambafai, kwa sababu muziki wenyewe ni wa hapa hapa tu Tanzania, amewazidi watazamaji. Anaweza pia akawa anaongoza tu hata Afrika Mashariki yote, au na nje ya Afrika Mashariki, lakini sasa kitendo cha kujimwambafai hivyo ndio maana mashabiki wanasema kwamba sio vizuri, angeacha kujikuta kwamba yeye ndo anajua mziki kuliko wengine. Wapo ambao wanaimba, wapo ambao wanapambana kuweza kufikia ndoto zao na wao pia, lakini sasa hawajawahi kujikuta hivyo kama yeye anavyojikuta Mwamba. Mwamba apunguze majivuno, wanamwambia hivyo. Mwamba apunguze majivuno kwa sababu mpaji au mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu, na wewe ukijikuta unajua sana, ndio mwisho wa siku sasa Mungu akiamua kukunyang'anya na kunyang'anya kabisa, anaondoka nayo mali yako yote, ndio utajua hujui. Kwa Diamond wanamwambia apunguze kujimwambafai na kujikuta yeye ndo anajua kuliko wengine wote. Wasa kwamba kikweli mimi huwa ananikera sana, anajikutaga yeye ndo anajua kuimba kuliko wengine. Yaani kikweli hapo mimi ndo namshushaga vyeo kabisa Diamond. Anajionaga yeye amewazidi wasanii wengine wote kila kitu, wakati na yeye sisi ndo tunamsapoti aweze kufikia malengo yake. Acha kujikuta mzee baba. Mziki huu bana ni wa kwenu wasanii wote, sio wewe kujiona ni bora kuliko wengine. It's not good. Acha hizo mzee baba, acha kabisa.